Na ndio maana sisi tumpenda sana Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kuliko nafsi zetu na watoto wetu na wazazi wetu na kila kitu chetu. Ndio maana sisi tuwapenda sana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kuliko baba zetu, kuliko wazazi wetu. Hakuna kitu kingine, ni kwa sababu ya yale manfaa makubwa waliyoleta katika umma wa Kiislamu. Qaumun ikhtarahum Allah lisuhbati nabiyhi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, jamaa, watu ambao Allah aliwakhitari maalum kwa ajili ya kusuhubiana na mtume wake sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakafanya walioyafanya. Mapenzi yetu sisi ni makubwa mno, si kwa sababu huyu ni Abu Bakr tu jina lake aitwa Abu Bakr, au kwa sababu huyu ni Umar anaitwa Umar, au Uthman au Ali radiyallahu anhum. La, lima qaddamu lilislam walmuslimin, ni kwa sababu ya yale walioyatanguliza kwa ajili ya Uislamu na Waislamu. Kwa hiyo hivyo hivyo mahaba yetu sisi kwa tabi'in, a'immatu din, mahaba yetu sisi kwa ulama yanakuwa ni makubwa, na hatutoi nafasi kwa mtu kuchezea sehemu hizo. Mtu akimgusa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam hatumuachi sisi. Mtu akimgusa yoyote katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hatutamuacha sisi, kwa sababu ya msingi huu na kwa sababu ya haya niliyoeleza, kutokana na manufaa makubwa ambayo wao wameyakadimisha katika umma wa Kiislamu. Kwa ndugu zangu, barakallahu fikum,